Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka tuelekezane hadithi kutoka kwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kaipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao hawa wawili, Abdullahi pamoja na baba yake Abbas, akisema ya kuwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema, man iqtabasa ilman min an-nujumi faqad iqtabasa shu'batan min as-sihri zada ma zada. Abu Dawud biisnadin sahih, akisema ya kuwa yeyote yule man iqtabasa ilman, yoyote mwenye kujifunza, ay man taallama ilman, yoyote mwenye kujifunza ilmu minan nujumi, miongoni mwa ilmu ya nyota. Maana ilmu ya nyota ambayo inakusudiwa hapa ni wale ambao wanatizama nyota kwa kutaka kutabiri maisha yako, wanatizama nyota yako na kukuambia kuwa wewe utapata riziki au kutakuja hiki utapata kile, au wengine hutazama kwa mwaka huu umeingia katika siku gani na siku hii inanasibiana na nyota ipi, na wakatabiri ya kuwa mwaka huu utakuwa na mvua nyingi au kutakuwa kuna ukame au kutakuwa kuna riziki au vifo, viongozi watakufa kwa wingi au mashekhe watakufa kwa wingi, au watatabiri tu mengi yajayo. Basi yoyote mwenye kujifunza ilmu hii faqad iktabasa shu'batan min as-sihri, huyo ajue kwa kajifunza ilmu miongoni mwa ilmu ya uchawi. Zada ma zada, basi ilmu hii anapozidi kuiongeza kuisoma zaidi, basi ndo anazidi kuwa gwiji, kwa maana mchawi, anazidi kupotea, anazidi kukufuru, anazidi kutoka katika millatul Islam, kutoka katika mila ya Uislamu. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katuelekeza kuwa tuepuke, maana yake hapa anatukataza tusinasibishe na ilmu hizi miongoni mwa ilmu za nyota za utabiri, kutabiri yajayo. Wallahi kufanya hivi ni kufuru. Lakini maal asafi shadid, sasa hivi nasikitisha, watu wengi ambao wanajinasibisha na mambo haya wananasibisha ilmu hii ya kichawi ya nyota pamoja na mambo ya dua. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini wengine wamejinasibisha na ushekhe kabisa, wengine wamevaa kanzu, wengine mpaka ndevu wamefuga, wengine vilemba. Naambieni ndugu zangu Waislamu, zama hizi ni zama za hadaa, zama za uongo, zama za matapeli. Watu wamevaa mavazi tu, lakini wanayoyafanya ni tofauti na hayo mavazi yao. Fattaqullah ibadallah, mwogopeni Allahu subhanahu wa ta'ala, waja wa Allah. Chunguzeni mnapotaka kwenda kutibiwa mahala. Leo hii watu wengi wanaenda sehemu nyingi tu za watabiri wa nyota, sijui shekhe anafanya haya, mazingaombwe, vitu vingi.